Na tukiangazia muktadha wa maslahi ya mtoto wa kike ni kwamba kiwanda cha kutengeneza sodo kimejengwa katika eneo la Kasgunga, kaunti ya Homa Bay, hatua inayotarajiwa kukomesha tatizo la uhaba wa sodo miongoni mwa wasichana wanaobalehe katika eneo hilo. Kiwanda hicho kina uwezo wa kutayarisha pakiti 1800 za sodo kila siku, huku kikitoa nafasi 200 za ajira kwa wakazi wa eneo hilo. Gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga aliongoza uzinduzi wa kiwanda hicho, alisema uwekezaji huo utaboresha viwango vya afya miongoni mwa wanawake katika kaunti hiyo. Alisema ipo haja ya kuchukua hatua madhubuti kukabili changamoto za ndoa za mapema na wasichana kuacha shule wakiwa wachanga.
It is our belief at GirlCare that women's periods should not be reduced to charity. We know periods, women experience periods every month. It's a natural phenomenon. When you reduce to charity, it means you are doing a favor to a woman. Women should be empowered to access the sanitary towels, but also experience periods with dignity. So when we say it's a social enterprise, it means therefore we are going to improve access, make it affordable, while at the same time reinvesting whatever income that we generate from the activity to community services.
Our county continues to record one of the highest teenage pregnancy rates in Kenya. In 2024 alone, more than 17,000 teenage girls became pregnant, accounting for about 22% of all reported pregnancies in the county. Breaking this cycle requires more than good intention. It requires practical, sustainable solutions. This is exactly what this factory represents.
This initiative that has been brought here is monumental. And the reason it is monumental, it is not just a business initiative, but it responds to a very big and grave need for women in this country.